Serikali inayo dhamira na inaendelea na dhamira hiyo ya kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Tunalo eneo la mishahara, lakini pia upandishwaji wa madaraja na maeneo mengine pia. Serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani ilijifunza kwamba wakati wote tunapotangaza hadharani kupandishwa kwa mishahara kumekuwa kunatengeneza gharama kubwa kwenye masoko yetu na kusababisha ugumu wa maisha ya watu wengine. Unajua tunao wafanyakazi, lakini tuna wakulima, tuna wafugaji, tuna wavuvi. Haya ni makundi mbalimbali. Kwa eneo la wafanyakazi peke yake, ukitangaza hadharani kwamba tumepandisha mishahara kwenye masoko yetu, vituo vya mabasi na huduma nyingine zote zinapanda, lakini unapandisha hii kwa sababu ya maslahi ya kundi moja tu. Tukiwa tuna makundi mengine hatuna forum za kupandisha maslahi yao. Kwa tumeona kwenye eneo hili tutumie njia ambayo si lazima twende hadharani, lakini tunaboresha maslahi ya wafanyakazi. Na maslahi ya wafanyakazi hayako kwenye mishahara tu, kwa kuwapandisha daraja unaweza kupandisha, kupunguza kiwango cha kodi nacho pia, lakini pia na namna mbalimbali za kumfanya mtumishi aweze kuboreshewa maslahi yao. Ni kweli kwamba wafanyakazi wengi wanasubiri kusikia kupanda kwa mishahara, lakini ukifanya hilo tayari unatengeneza ugumu wa maisha kwa sababu ya kupanda kwa vitu mbalimbali. Bado serikali inaendelea kutafuta njia mzuri ya kuongeza maslahi ya mtumishi ambayo pia mengine yanakuwa zaidi hata mshahara. Mheshimiwa Rais amesema mara kadhaa kupitia sherehe za wafanyakazi kwamba kupandisha mshahara kwa shilingi 20,000 30,000 haina tija, lakini mara nyingi ukiamua kupunguza kodi ambayo mfanyakazi anapata, alafu akatoka kwenye double digit kuja kwenye single digit, lile ongezeko linaweza kuwa kubwa zaidi kuliko hata hili la kupandisha mshahara kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Lakini bado Mheshimiwa Rais ameendelea kuahidi na serikali hii imeendelea kuahidi kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Bado serikali ipo na imeingia madarakani. Tunatambua mchango mzuri sana unaotolewa na watumishi wa umma na serikali yao inatambua, na ndio serikali sasa inapata mafanikio kwa sababu ya mchango wao mkubwa. Nataka nitoe wito kwa watumishi wa umma wasikate tamaa wakidhani kutangaza mshahara hadharani ndio kunaweza kutatua matatizo. Muhimu zaidi kupitia mabaraza ya wafanyakazi ambayo tunakaa nayo mara kwa mara kujadiliana namna mzuri ya kuongeza maslahi. Tunaendelea kukaa navyo, kukaa na zile taasisi au zile jumuiya za wafanyakazi kuweza kutafuta njia mzuri ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi wetu tuendelee kufanya kazi, tuendelee kuiamini serikali na tuendelee kutumia vyombo vyetu kwa maana jumuiya zetu za wafanyakazi ili kuendelea kuzungumza maeneo ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi kwa lengo la kuleta maslahi kwa wafanyakazi. Serikali kwa sasa tunaendelea kujenga masoko ya kimkakati, masoko ya kikanda ambayo tunajenga pembezoni mwa nchi yetu ili kukaribisha ndugu zetu walioko jirani kuja kununua. Miezi mitatu iliyopita nilikuwa mkoani Kilimanjaro, nimeenda pale Horohoro, tunajenga soko kubwa sana ambalo pia wananchi wa maeneo hayo wakizalisha mazao yatawekwa hapo, wa nchi jirani wote watakuja hapo. Kwa hiyo tunawapunguzia ugumu wa kuingia mpaka huku ndani kutafuta mazao hayo, baada yake tunawawekea kwenye masoko yale. Lakini pia mwezi mmoja uliopita nilikuwa mkoani Kigoma kule Kagunga, tumejenga soko zuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zetu wa Burundi na Rwanda kuja kununua pale. Lakini tunajenga soko jingine kubwa sana mkoani Kagera pale Nyakanazi. Lengo letu wale wote kutoka Kongo, Rwanda watakuja pale Nyakanazi kwenye soko letu lile la zaidi ya bilioni 3.5 ili wapate bidhaa. Kwa hiyo muhimu kwetu sisi ni kuweka mkakati wa namna gani mazao yetu yaliyoboreshwa na kupata thamani kubwa ili yaweze kupata thamani kubwa kwa lengo la kumfanya mkulima aweze kupata tija kwa kazi ya kilimo anayoifanya. Kwa hiyo serikali inaendelea na maboresho haya. Waheshimiwa wabunge, kama mna mawazo mengine ya kuboresha masoko, tunawakaribisha ili serikali iweze kuimarisha upatikanaji wa mazao haya na uweze kuuza mazao haya kwa bei nzuri sana.